Well, hello guys, mambo vipi? It's your girls Quisha de la Cruz, and of course usiku wa jana kuamkia leo ulikuwa ni usiku wa tuzo za Grammy kwa mwaka 2024, yani 2024, ambapo of course haukuwa ni usiku mzuri kwa Nigerians, sijui unanielewa. Hii ni baada ya wasanii wao wakubwa, hapa anamzungumzia mtu mzima Davido aka OBO akiwa na the African Giant Burna Boy kupoteza kutokupata tuzo hata moja. I'm speaking right now, I'm confidently tell you kwamba Nigerians jana hawajaondoka na tuzo yoyote, ambapo mtu mzima Davido aka OBO amepoteza uteuzi wa tuzo tatu za Grammy usiku wa kuamkia leo, ambapo tuzo ya kwanza ilikuwa ni ya Global Music from Timeless, ambapo tuzo ya pili ilikuwa ni Best Global Music Performance, ngoma ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Feeling. Na ya tatu ilikuwa ni Best African Music Performance na ilikuwa ni ngoma ya Unavailable, sijui unanielewa. Lakini Tems pia amepoteza uteuzi wake wa pekee wa Grammy, bila kumsahau Burna to the Boy ambaye amepoteza vipengele vyote vinne msimu huu. Yani kipengele cha kwanza ilikuwa ni Best Global Music ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la I Told Them. Kipengele cha pili ilikuwa ni Best African Music Performance, ngoma ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la City Boys. Na kipengele cha tatu ilikuwa ni Best Global Music Performance, ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Alone, na ya mwisho ilikuwa ni Best Melodic Rapper Performer, Sit Down on the Top of the World, ngoma hiyo ya mtu mzima Burna to the Boy. Lakini in spite of all that, Tyla all the way kutokea South Africa ameshinda Best African Music Performance kwenye Grammys kupitia wimbo wake wa Water, uteuzi wa kwanza na ushindi wake wa kwanza, sijui unanielewa. Lakini pia Musa Keys, Omilade, Ayra Starr na Asake wote wamepoteza uteuzi wao wa tuzo hizo za Grammy by the way. Lakini pia watu mbalimbali, most of course, most especially Nigerians wametokwa na mapovu, wamezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na wao kukosa hizi tuzo. It's quietly sadly kwa sababu ukiangalia of course mtu mzima kama Burna Boy, speaking of Davido, kwa mwaka huu hapa 2023 2024 wameachia biggest album, lakini pia promotions ilikuwa on top, ngoma kali ambazo ulikuwa ukipita katika digital platform mbalimbali unakutana nazo na zimekuwa na numbers kweli kweli, sijui unanielewa. So it have been a very sad. Lakini pia kuna huyu hapa ambaye ni mtangazaji all the way kutokea Nigeria na alikuwa na haya hapa ya kwake ya kuzungumza. So tutaendelea kukuletea story mbalimbali. I don't think kama hii story imeishia hapa kwamba ni huyu tu mtangazaji. Of course tutaona of course matamko mbalimbali ya Nigerians kwa sababu tunawajua Nigerians na umoja wao and all that, kuhusiana na ukaribu wao pia na watu wa Marekani, you know what I'm saying. So kutakuwa kuna story nyingi nyingi hapa katikati ambazo of course zitakuja pia kuendelea, lakini pia in spite of all that, mtu mzima Burna to, I mean, mtu mzima Davido hakuwa na mbaya, ambapo yeye Davido kupitia katika akaunti yake ya Instagram by the way, yeye kule ameshow love kwa Tyla baada ya kumpongeza. Yes, amempongeza Tyla kwa huo ushindi wake ambao alobeba ya hiyo tuzo moja, ambaye ameandika "Congrats on your winning Tyla, big one for African, keep soaring." Sio unanielewa? Okay, so huyu hapa ni mtangazaji by the way, na kuachia all the way kutokea Nigeria nikiwa na haya kwake ya kuzungumza kuhusiana na hizo tuzo za Grammy for 2024.
Marketing purposes, and knowing fully well that as they do it, they were going to stab him in the heart after they've completely used and dumped him. I was just about to post to say, this is over to the Eddies now. Listen, African artists, Afrobeats artists, you all need to withdraw yourselves from submitting your music to the Grammys. That's all I'm going to say. Shout out to Tyla. Let's talk about Tyla. I said it that if